Msaada wa chakula kwa takriban familia 1,000 katika kaunti ya Siaya ambazo zimeathirika pakubwa na mafuriko kufuatia mvua inayozidi kunyesha eneo hilo. Orengo amewataka wakazi wa Siaya kuchukua tahadhari msimu huu wa mafuriko ili kuepuka majanga. Aidha, ametoa wito kwa Wakenya kukumbatia zoezi la upandaji miti kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga siku za usoni.
Maji imeshakuwa ikinivamia kwa hii boma langu kila wakati. Kila miaka maji inanivamia tena, hakuna wakati ninakuwa na amani rohoni. Kwa sababu kila wakati maji kikuja inabomoa nyumba. Saa hii naongea na nyinyi, nyumba imejaa. Hata sina mahali pa kulala na watoto, mahali pa kuingia. Mimi nina watoto wadogo, ninaomba serikali wa juu munisaidie.
But because of climate change, weather has also become an unpredictable phenomenon. We cannot predict the weather with the kind of regularity that you would wish to do. But the case being that of human suffering and destruction of property and the flooding of farmlands, we have to make certain interventions to make sure that our people don't suffer.
It started flooding the farms around. So a lot of food crops, maize and beans have been destroyed. A lot of acres of land have been destroyed because of the rains that are happening upwards. So we expect that River Nzoia will still be fluctuating, but we still must be on a high alert because the rains are still expected in the North Rift.
Been affected. We continue to give them support in terms of giving them direction on what to do, those who are affected, and also giving some humanitarian and food and non-food items to ensure that they are put back in the manner in which they should.
Naam, tumefika mwisho wa taarifa kuu mchana wa leo. Kabla niondoke studioni, wacha niwatambue wawili watatu ambao